Katika jimbo hili la Arumeru Magharibi. Mimi ni mgombea wa jimbo la Arumeru Mashariki, lakini matatizo yetu yanafanana kwa sababu tunashare huu mlima, lakini watu wa Arumeru Mashariki na watu wa Arumeru Magharibi wote tunakunywa maji machafu. Uongo ukweli? Kuna shida ya maji au hakuna?
Mimi naitwa Lea Mollel, ni mgombea udiwani kata ya Olturumet. Kata ya Olturumet ni hapa tulipo, hapa ambapo wakina mama wote wanateseka, wakina mama wote wamechoka. Ni kwa sababu gani? Sababu ya Chama cha Mapinduzi. Kila siku wanakuja wanarudi, lakini hakuna faida. Kuna diwani yuko hapa eti amerudi aje aombe kura zenu. Yule diwani tumuulize amefanya nini hiyo miaka mingine? Hiyo diwani amefanya nini? Angalieni wakina mama. Sasa ni zamu ya wamama. Kina mama tunaweza. Kina mama tunaweza. Kina mama tunaweza. Kina mama, naomba mtuamini wakina mama wenzenu. Tunaomba tukapambanie Olturumet. Tunaitaka Olturumet mpya. Angalia pale hospitali iliko, hata kufika ni matatizo. Lakini diwani aliyoko hapa, kuna mora pale mlimani pale, hawezi hata akasubutu kupeleka ili wamama wanaokwenda kujifungua pale wasiteseke barabarani. Maji yako hapa, wameshindwa kuwaletea Watanzania. Yaani shida, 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 shida. Angalia barabara sasa. Yaani ukitaka kushuhudia, panda hapa kidogo ufike hii shule ya watoto yatima, kama ni gari limetoa tairi chini. Lakini tuna diwani hapa. Naombeni mkaniamini na mkanipeleke nikawatetee. Naombeni mseme na wakina mama safari hii. Wao usanii semeni imetosha. Toni ngono yeyo. Toni ngo. Miro kijiosheru kenala jara sisi imekutwa. Ekela jishoshi kutwa. Kanyo birukuruku oshikutwa. Enda ani. Endi akitimukura kiyo unalejare. Endi akitimukura kiyo. Enda jobeni. Mokura kiyo. Mokura kiyo analejare kutwa. Naombeni mniamini na mkanichague kwa diwani wenu. Huu mkutano leo sio wa kwangu. Mkutano ni wa Mheshimiwa Makamu wa Rais. Nitakuja kufanya mkutano na watu wa Olturumet. Nitakuja kuongea na ninyi. Nawashukuru sana. Naombeni kura ya kwangu. Mimi naitwa Lea Martin Mollel. Naomba kura ya Mheshimiwa Rais. Rais wetu anayegombea anaitwa Salum Mwalimu. Yaani kiufupi, mkifika pale tiki CHAUMMA yote. Usiangalie kitu kingine, wewe tiki CHAUMMA tu. Naombeni kura.
Naomba nikukumbushe kitu kimoja, kafanya hesabu. Diwani wako mwaka wa kwanza amefanya nini? Mwaka wa pili amefanya nini? Wa tatu, wa nne, wa tano. Mimi natoka kata ya Olturoto. Diwani wangu wa CCM amekaa miaka 10 na bado anataka miaka mingine 5, na anadanganya wananchi kwamba yeye ndiye ameleta umeme wa REA. Sasa kama mama anasema ameleta REA, yeye ameleta nini? Nini ambacho amefanya yeye kama diwani, kama mtu binafsi? Ameshindwa kuhamasisha hata watu kuleta maendeleo yao binafsi. Pale kijiji cha Kivulul kuna daraja ambalo linaunganisha kijiji cha Kivulul na kijiji cha Sekei. Pale kuna daraja limejengwa lina zaidi ya miaka 12, haijawahi kupitwa na gari hata moja tangu limejengwa pale. Kisa ni kwa sababu barabara haijaunganisha, haijajengwa barabara, na ni barabara sehemu tu kama kilomita 2. Ameshindwa kufanya hiyo kazi. Kuna barabara inayounganisha Oldonyo Sapuk na kijiji cha Kivulul, inaitwa barabara ya Kongoirien. Hajaweza kufanya chochote tangu wananchi wamejitahidi kwa nguvu zao wenyewe, mpaka leo barabara haijaanza kupitwa. Kuna shida ya maji Kirevi, ni kijiji kingine katika kata ya Olturoto. Kuna shida ya maji katika kijiji kingine kinachoitwa Osunyai. Pale wameshindwa kujenga kisima kikubwa kwa ajili ya kusaidia. Naombeni kura zenu. Mimi nimekuja kwa ajili ya kutamani sana kuleta maendeleo kwa ajili ya wananchi wa Olturoto. Naombeni mniunge mkono, tuko pamoja, tutafanya yale ambayo yameshindikana.
Yesu asifiwe. CHAUMMA. Sasa kuna kitu inaendelea. Jimbo letu barabara zote zina vumbi.
Ukitoka nyumbani mpaka ufike mjini umeloa vumbi. Jimbo letu halina maji. Na waombeni siku ya tarehe 29 usikae nyumbani. Kama kuna mgombea yoyote wa chama cha upinzani nenda kamtikie. Kama wako wale ambao wanapita bila kupingwa, kawapigieni kura ya hapana. Wametunyonya muda mrefu, wanatutesa, wanatuonea. CHAUMMA!
CHAUMMA! Habari zenu jamani, habari za jioni. Nani kati yenu anamsomesha mtoto wa kike? Anyoshe mkono hivi. Kama una mtoto wa kike anayesoma, wewe nyosha mkono hivi. Hamuoni sifa akina mama wakiwa viongozi? Eh? Si mnaona sifa? Sasa we ukienda unasema Salum Mwalimu na Mama Minja tiki, sawa eh? Sisi amekwambia nenda katiki, unamwambia ni katiki nini? Mtoto wangu amesoma hana ajira, anakwambia katiki. Nenda katiki, unamwambia maji hakuna. Nenda katiki. Ukienda Mount Meru, mtoto wako kama Mheshimiwa Makamu wa Rais alivyosema, unamnunua mtoto, unamzaa kwa uchungu, alafu unauziwa. Unapata uchungu mara ngapi? Uchungu wa kuzaa na uchungu wa kutoa hela. Tumeelewana? Mtu anaenda anafia mapokezi kumchukua yule maiti pale, unalipa hela. Hii serikali nyie mnaambiwa tu tiki, mnatiki. Tena Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi ningeomba niseme mkaeke alama ya vema hii tiki, mwachao mashetani. Mnanielewa eh? Majina yangu naitwa Lobora Petro Ndarpoi, ni diwani nayesubiri kuapishwa wa kata ya Temi. Nimekuwa diwani kwa miaka 5, nimevumilia maumivu mengi sana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Baadaye ilipokuja ile kura ya maoni ya wale wajumbe wanaopenda tumbo, ikawa nimeondoka huko nikaja mahali penye amani. Naomba mchague CHAUMMA, chague Salum Mwalimu, wachagueni na mbunge wenu. Sawa jamani? Yaani mtupe heshima.